Nini kati ya CRDB na shirika la maendeleo ya Ufaransa Proparco pamoja na wadau wetu FDA? Kwanza tumeanza mahusiano yetu na wao tangu mwaka 2022 na nawashukuru kwa sababu mafanikio ya benki yetu mnayoona sasa ni kutokana na mahusiano ambayo tumekuwa nayo na ni wadau ambao wametuwezesha kufanya vizuri katika tasnia mbali ya utendaji wetu na hasa kuwezesha wadau au wajasiriamali na hasa akina mama na vijana. Mwaka 2022 kwa makubaliano ya pamoja walitupa udhamini wa thamani ya bilioni 48.16 ikiwa inalenga kutoa mikopo au kutoa uchachu wa uwezeshaji kwa wajasiriamali wakati ambao zaidi zaidi na akina mama na vijana kwenye kutoa mikopo yenye masharti nafuu, na hawa wakitoa zaidi dhamana. Nini maana yake? Ni kwamba tunajua Watanzania wengi hawana dhamana kulingana na masharti yaliyopo. Ndio maana benki ya CRDB imekuwa ikijitahidi sana kushirikiana na wadau kutafuta wadau wanaweza kupunguza masharti au kurahisisha mikopo tena. Imetusaidia sana kukuza kitabu cha mikopo, lakini imetusaidia sana kukuza biashara za wateja wetu. Pamoja na kutupa kiasi hicho cha fedha, bado walitenga fedha kiasi cha euro 455,000 kwa ajili ya kujenga uwezo wa wajasiriamali, mafunzo ya fedha, jinsi ya kufanya biashara zao, kutunza kumbukumbu na kuwa walipaji wazuri. Lakini fedha hizo vile vile zilitumika kuwezesha uwezo wa watoaji wa mikopo na usimamizi wa mikopo wa watendaji wetu. Na hii ndio inatufanya benki ya CRDB kuendelea kuwa imara zaidi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukushukuru sana sana na timu nzima kwa support of what you did from 2022. It has been impactful. It has created a different impact to many communities, especially our customers. Kwa thank you, thank you very much. Leo hii tunapokutana hapa nafarijika mahusiano yameendelea kukua zaidi. Na leo hii tutakuwa tunaweka sahihi katika mikataba miwili. Lakini mikataba hii inakuja ikiwa mahususi zaidi na ikiwa mizuri zaidi kwa maana ya walengwa. Mkataba wa kwanza ambao utasaini utakuwa na euro milioni 24. Kwa watu wapige hesabu hapo unaweza kuwa unaongelea bilioni 70 almost. Hela nyingi kidogo. 70 mpaka 80 kwa conversion ya rate itakayotumika. Ni kiasi cha fedha kikubwa ambacho kinalenga kabisa, kimelenga specifically kwenda kwa kina mama na vijana, women and youth, ambao tunatarajia wataweza kufaidika. Na hasa hasa ni tumekuwa tukikutana na wateja wetu wanapokuja kukopa kwetu, wanasema sina dhamana, sina uwezo wa kuweka dhamana, na tunaambia leta dhamana aidha ya nyumba au kitu kishamishika. Bado imekuwa ni challenge. Lakini programu hii ambayo tunaisaini ya kwanza italeta mahusiano mazuri na kurahisisha upatikanaji, kwa sababu inadhamini mkopo wa mteja kwa 70%. Maana yake nini? Akina mama mwenye biashara akiwa na uwezo wa kiacha 30%, kilichobaki anawezeshwa kirahisi zaidi. Na na imani sana wengi watachangamkia fursa hii. Na uzuri mafunzo yanaendelea, tutaendelea kuwajengea uwezo katika uwezeshaji na usimamizi wa mikopo yao. Na hili ni jambo zuri ambao na imani waandishi wa habari kama nilivyowaambia, tusisitize kuambia akina mama biashara, benki ya kufanya nayo biashara ni CRDB. Lakini benki ya kufanya nayo biashara ni kwa sababu tunafanya hivyo kwa sababu tuna mahusiano mazuri na wadau wetu wa maendeleo, ikiwepo shirika la maendeleo la Ufaransa Proparco. Tunawashukuru sana sana. Na hii inalenga moja kwa moja, nimesema kwa kina mama na vijana, that is women and youth, na ni muhimu ikasisitizwa hivyo, ambayo inadhamini 70%. Lakini uzuri wake ni mikopo ya kuanzia euro milioni 5,000 mpaka euro milioni 1. Ukifanya hesabu za haraka, unaposema euro 5,000 ni mkopo wa milioni 15 20 kwenda juu. Kwa hiyo kuanzia milioni 15 kuendelea. Unaposema euro milioni 1 unaongea mpaka bilioni 4 almost.
Almost bilioni 4. Sasa ina maana kuanzia milioni 15 mpaka bilioni 4. Kiasi ni kikubwa sana. Dhamana 70% ya upande wa dhamana tumepata wadau wa kuleta aweni ya kufanya biashara. Lakini kwa kufanya hivyo hata masharti yake yatakuwa madogo, yatakuwa rahisi. Nikisema madogo Kiswahili si kizuri, yatakuwa rahisi ili wakopaji waweze kupata mikopo kwa urahisi. Huo ni mkataba wa kwanza ambao tunausaini leo. Lakini mkataba wa pili tunasaini mkataba mwingine kwenye thamani ya euro milioni 24 tena. Huu haujatenga nani apate, lakini unakwenda kwenye wajasiriamali wadogo na wakati ambao ni SME. Hii inagusa general sasa. Sasa hii inadhamini mpaka 50%. 50% ni kwa wajasiriamali wa aina zote ambao wanakopeshwa wakiwa na changamoto za dhamana ili waweze kupata mkopo wao. Na range ya mkopo hii inaanzia kwenye kiwango cha euro milioni 10,000 mpaka milioni 1. Nikisema euro 10,000 tunaongea kati ya milioni 35 40 hapo kuendelea unapata dhamana. Na hii nafasi ambayo naweza kusema ni maboresho ambayo tumeyafanya ni kutokana na mahusiano ambayo tumekuwa nayo, mawazo ambayo ametupa, ambayo tumepata kwa wateja, na tumeongea na wadau wameweza kutusikiliza kwa karibu sana. Ni matarajio yangu kwamba Watanzania wengi watachangamkia fursa hii na kuweza kuzipata kiurahisi. Na hii huduma inapatikana kwenye CRDB. Naposema CRDB ni katika matawi yote yetu nchi nzima kuweza kupata huduma hii. Nitoe rai na niwashukuru sana wateja wetu ambao wamefaidika na huduma zetu za kwanza. Wengi wamekuwa ni walipaji wazuri, wamefanya mikopo yao, wamelipa vizuri, lakini wamekuwa zaidi kimtaji. Na sisi kama benki ya CRDB tuna malengo makuu ya kusema tunagusa maisha ya kila Mtanzania kwa kumkuza kutoka kwenye kima cha chini kwenda juu. Tunatarajia watakaofaidika na mikopo hii watagraduate kwenda kwenye next level ambako benki itaendelea kuwapa mikopo kulingana na mahitaji yao zaidi na zaidi. Ni matarajio yangu kwamba fursa hizi watazichangamkia sana wateja wetu, na ni matarajio yangu kwamba waandishi wa habari mtaielezea kuliko mimi ili Watanzania wengi waweze kuifaidi. Lakini jambo lingine la msingi, wafanyakazi wenzangu watajitahidi kupeleka elimu hii kwa wateja, na pili wateja watakapohitaji kuelimisha zaidi waweze kupata maelezo yanayostahili ya mikopo hii. Lakini tutatoa vile vile brochure za kutosha yenye kuelezea huduma hizi ambao watazipata sehemu waliopo katika maeneo yao ya kufanya biashara. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine kuishukuru sana Proparco ambao ni shirika la maendeleo ya Ufaransa. Nimshukuru sana balozi wetu kwa kuweza kushiriki nasi kwa kuja, lakini kwa kuwa mdau ambaye amekuwa na mapenzi mema katika upande wa kazi tunazofanya. Na ameniomba kwamba ameona kazi zetu zinazofanyika na hasa hasa Imbeju. Ameshaomba na ameridhia programu zinazokuja, basi muandalie moja hapo, mualike azihudhurie. Lakini amesema mwakani taandaa nyingine moja kubwa kidogo itakayo.
Ninaamini, tunaamini ujasiriamali wa wanawake na vijana hujenga mustakabali wa Tanzania. Msaada mnaotoa na kazi ambayo mnafanyia kwa wanawake na wajasiriamali vijana ni muhimu sana. Tunajivunia na kufurahia kuwa sehemu ya miradi hii. Ushirikiano huu ni ushindi kwa wote. Tunakushukuru, asanteni sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.